Taaliki ya pili nilopendelea kuisema ni sharia. Imeulizwa sharia hapa. Mtu hakulipa mahari, au si hivyo? Nimesikia hivyo. Sasa amekwenda hakulipa mahari mpaka amekufa. Hili jambo lina sura tatu kwa hakika. Sura yake ya kwanza, ikiwa hakulipa mahari ma'al qudra, anaweza wakati wa ndoa au kabla akalipa mahari, kama ilivyoashiriwa hapa, ameandaa harusi kubwa na nini na nini zile walaim walima, maholi imetumika, lakini mahari tu hakulipa, kuashiria kama ana uwezo wa hiyo mahari, fahuwa athimun bila khilaf, huyu ni mkosefu kabisa, amemkosea Mwenyezi Mungu kwa kule kuchelewesha makusudi haki ya mtu. Katika sharia kuikawiza haki ya mtu ni sawa na kumnyima. Yaani mtu kama ana haki yako na uwezo wa kukupa anao na hakupi, huu muda ambao hajakupa ni kama alikunyima haki yako. Na huyo alokuwa na mahari na halipi ni mkosefu, huyo ni mkosefu. Na ndo kosa limetajwa hapa, tunafanya watu wengi siku hizi. Wallahi ladhim, kuna watu nimemwozesha mtu mimi, Mwalimu Singa, nimemwozesha mtu mnisimamia ndoa yake, amedaiwa mahari vitu vitatu. Ya kwanza ni mswahafu, kalete mswahafu. Na ya pili ni kanda mbili ndala ambazo atavaa yule mkewe akiogeshwa. Na ya pili ni kanga doti moja tu ambayo akaambiwa hiyo kanga atavaa mkeo wakati unamchukua hapa nyumbani. Huyo bwana akanifuata mimi, kaniambia, Sheikh, mimi ndio kaniozesha, lakini nadaiwa mahari sijalipa. Mimi nikawa nadhani pengine mahari ni malayini almumaliana. La, nikifika huko anaambiwa Sheikh, huyu bwana bado adaiwa mahari. Na huku mwanzo natoka naye, anambia Sheikh, twende ukanifanyie kazi mbili. La kwanza ukanisimamie ndoa yangu, ya pili naomba gari yako pia gari yangu mimi itumike, gari yako kabebe harusi yangu. Akasema sawa, ni kheri hii. Gari yangu ikatumika na nikaenda kusimamia ndoa. Pale kwenye ndoa anadaiwa mahari, nikasikiliza mahari gani? Ikatajwa ni msahafu, tena wa bei yoyote, hata wa 1500 ule bora msahafu. Hajalipa msahafu. Kanga imemshinda kununua yule muoaji, na ndala kanda mbili. Bwana harusi anunua kanda mbili. Nikamwambia tusubiri ni kidogo, nikampeleka pembeni. Ningejua unakuja na mambo haya nisingekuja huko. Wewe muoaji gani umeshindwa kununua kanda mbili za 500? Akanambia shekhe, nistiri, nisaidie. Nisaidie. Nikamwambia sawa. Nikamtoa kijana akaenda kununua kanda mbili, alafu na kanga ikanunuliwa. Haya.